Naam, mtazamaji, ripoti sasa hivi kutoka katika chumba cha mahakama katika kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Antipas Lissu ni kwamba mawakili wa jamhuri ama mawakili wa serikali sasa wametoweka, ama tuseme wametoroka, hawajulikani walipo na wala hawapokei simu zao. Hizi ni ripoti moja kwa moja zinazotoka mahakamani Dar es Salaam. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii kabla nikujuze tukio zima na nini kimejiri. Sasa hivi tunapozungumza tu ni kugusia ni kwamba wananchi waliofika mahakamani muda huu saa 7:30 wameanza kuimba kwa hasira na kelele, wakiimba na kusema maneno haya: tunaitaka jamhuri, tunaitaka jamhuri, tunaitaka jamhuri. Waliimba kwa hasira na kelele, wanaimba huo wimbo mahakamani, wameanzisha wakazi wa kule Gaza. Mtazamaji, katika video iliyopita tuliachia kipindi na ambapo majaji watatu mahakamani walikubali ombi la mawakili wa jamhuri ama wa serikali la kutaka mahakama hiyo ihairishwe kwa lisali moja, na majaji wakasema ya kwamba itahairishwa, wakakubali ombi lao, lakini wakatoa amri na kusema ya kwamba mahakama itaendelea saa 5 asubuhi. Lakini sasa hivi ni saa 7 na inaelekea saa 8 mchana na bado hawajaweza kufika ndani ya chumba hicho cha mahakama na wala hawapokei simu zao. Mtazamaji, tuanze kipindi cha saa 5. Kipi kilijiri? Ilifika saa 6 na dakika 17 kamili, taratibu za kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu zilikuwa bado hazijaanza na hasa mawakili wa serikali hawakuonekana ndani ya chumba cha mahakama. Ripoti zilizoibuka kutoka kwa chanzo cha ndani zilionyesha kuwa juhudi za kuwafikia na kuwapigia simu wanasheria wa serikali hazikufaulu. Simu walizopigiwa zilikuwa zikiita bila kupokelewa, huku baadhi ya simu zao zilikuwa zimezimwa kabisa, jambo lililozua wasiwasi zaidi kuhusu kutokuwepo kwao kwa ghafla na bila sababu. Katika kile ambacho waangalizi walieleza kuwa ni hali ya kushangaza, ilionekana kuwa mawakili wa serikali walitoweka vilivyo na kuwaacha majaji na mahakama katika hali ya sintofahamu na wasijue walipo. Hali iliyokuwa ikiendelea mahakamani ilielezwa kuwa isiyo ya kawaida na ya kusumbua sana. Sasa wananchi mitandaoni wanacheka sana wakisema ya kwamba kama kesi hii imewashinda basi wamwachilie huru Tundu Lissu. Kulikuwa na masikitiko makubwa ndani ya mahakama na nje ya mahakama yaliyoelekezwa kwa upande wa mashtaka, huku kukiwa na hisia kwamba ikiwa serikali haikuweza kuendelea na kesi hiyo, basi inapaswa kuondolewa kabisa na kesi hiyo ifutiliwe mbali na Tundu Lissu aweze kuachiliwa huru. Wengine hapo hapo waliohoji iwapo mamlaka zilikusudia kumweka Lissu kizuizini kwa muda usiojulikana bila kuendelea kusikilizwa kwa kesi hiyo. Hata hivyo, katika video iliyopita tulimsikia Tundu Lissu akilalamika kwamba kuahirishwa mara kwa mara kwa kesi hii mahakamani kunamuumiza yeye Tundu Lissu na si wengine, kwa sababu yeye ndiye anayebaki kufungwa gerezani. Mapema siku hiyo, serikali pia iliomba saa moja ya kujiandaa na kutafakari, lakini muda huo tayari ulikuwa umepita saa 2 ama masaa mawili yalipita bila dalili za kurejea kwao wala maelezo yote ya mahali walipo hadi sasa. Kwa mujibu wa taarifa zilizozagaa ndani ya eneo la mahakama hiyo, hakuna mtu aliyefanikiwa kuwafikia kwa njia ya simu au njia yoyote ile mawakili hao wa serikali, na eneo walilokuwa bado halijajulikana kabisa na majaji wako kimya. Uvumi ulianza kuongezeka, huku wengine wakipendekeza kwamba labda maagizo yalikuwa yanasubiriwa kutoka kwa mamlaka ya juu na kuongeza safu ya fitina za kisiasa kwenye hali ambayo tayari ilikuwa ya wasiwasi. Yaliyojiri mahakamani hapo yalielezwa kuwa ya kustaajabisha na ambayo hayajawahi kutokea katika historia ya mahakama za Tanzania na kuacha wengi katika sintofahamu. Mazingira yalikuwa yamebadilika kutoka kwa matarajio hadi machafuko na wasiwasi, huku matukio yakiendelea kuchukua mwelekeo usiotarajiwa na kelele zikiweza kuanza ndani ya mahakama. Muda mfupi baadaye, maendeleo mengine ya kushangaza yalitokea. Wasaidizi wa mahakama na wanausalama waliopewa jukumu la kuwahudumia majaji hao walionekana wakiingia ndani ya chumba cha mahakama na kutoa kompyuta pamoja na vifaa vingine rasmi vya mahakama, wengi wakihofia kwamba kwa nini wanaondoa vifaa ndani ya mahakama, au je, hakuna tena mahakama hadi kesho, au haijulikani imeahirishwa tena hadi lini. Walitoka na vitu hivyo, hata hivyo, kuashiria kwamba huenda kesi zisiendelee kama ilivyotarajiwa siku ya leo. Hatua hii iliimarisha zaidi imani iliyokuwa kwamba kikao hakitawezekana kuendelea kwa wakati huu, kwani kuondolewa kwa vifaa muhimu kulisimamisha kabisa uwezekano wowote wa kuendelea kusikilizwa kwa kesi hiyo leo. Taarifa ya hivi punde ilionyesha kuwa mawakili wa serikali bado hawajarejea mahakamani hadi muda huu.
Hatimaye karani wa mahakama alisimama na kuwafahamisha waliokuwepo kuwa kuna suala limetokea. Alisema ataomba ufafanuzi kutoka kwa msajili wa mahakama na atarejea na taarifa zaidi pindi zitakapopatikana. Wakati huu kelele zimeanza ndani ya mahakama, wengi wakiimba ya kwamba wanawataka mawakili wa jamhuri waweze kurudi mahakamani ili kesi iendelee. Kwa wakati huu hali ilibakia kutoeleweka na kuwaacha kila mtu katika hali ya sintofahamu bila maelezo ya uhakika ya kile kinachotokea nyuma ya pazia. Hili pia liliwaudhi sana wafuasi wa Tundu Lissu na Chadema, kwani siku ya jana kesi hiyo pia haikufanikiwa na iliweza kuahirishwa leo, na leo pia matukio ni kama haya. Waangalizi walibaini kuwa hapo awali mahakama iliagiza serikali kuwasilisha mashahidi ndani ya saa 1, lakini zaidi ya saa 2 sasa zimepita, ikikaribia watatu bila maendeleo yoyote. Ucheleweshaji huu uliibua wasiwasi mkubwa juu ya utayari na utunzaji wa kesi na mwendesha mashtaka. Ilizidi kuonekana kana kwamba mwendelezo wa kesi ulikuwa mikononi mwa mawakili wa serikali ambao hawakuwepo na hawakuwa wakishika simu zao, ambao pia walikuwa wakiamua vyema iwapo kesi hiyo ingesonga mbele au kubaki kukwama. Hili liliwasumbua sana wafuasi wa Chadema na Tundu Lissu. Yaliyojiri mahakamani sasa yalikuwa yakielezwa kuwa ni mchanganyiko wa drama, mkanganyiko na kutoamini, huku matukio yakiendelea kukiuka matarajio ya kawaida ya kesi za mahakama Tanzania. Hata hivyo, muda huu kelele na minong'ono inasikika. Kwa sasa macho yote yalibaki yakiwa kwenye chumba cha mahakama, huku watu wakisubiri kuona jinsi hali itakavyokuwa hatimaye na ni maelezo gani yatatolewa kwa matukio ya ajabu yaliyoshuhudiwa katika kipindi chote cha kikao cha leo. Tukumbuke kesi hii ya Tundu Lissu imekuwa ikicheleweshwa tangu mwaka 2025 tangu akamatwe, na mwaka huu majaji waliweza kusema ya kwamba ama mahakama iliamua ya kwamba kesi hii itaweza kusikilizwa mwezi huu mzima hadi Machi tarehe 6, uamuzi utakapotolewa na kesi hiyo na mashahidi wote watakapoweza kusikilizwa. Lakini sasa kumekuwa na mvutano mara kwa mara kuanzia siku ya jana hadi leo ndani ya chumba cha mahakama, na sasa hivi majaji waliweza kutoa amri ya kwamba itaahirishwa kwa lisali moja na watu pamoja na mawakili na mashahidi warudi mahakamani mnamo saa 5 asubuhi, lakini sasa hivi inaelekea saa 8 na bado mawakili wa jamhuri hawajarudi mahakamani. Hili linamuumiza sana Tundu Antipas Lissu ambaye anadai ya kwamba wanafanya makusudi ili kuchelewesha kesi yake, au anadhani ya kwamba hawataki kesi yake iweze kukamilika haraka na wanataka amani yao ni kwamba wanataka azidi kubaki gerezani kwa muda mrefu. Mtazamaji, wacha nirejee tena katika yale ambayo yanajiri mahakamani niweze kupata habari zaidi kama mawakili hao wa jamhuri ama wa serikali wameweza kupatikana kwa njia ya simu ama tayari wamerudi mahakamani, alafu nitaweza kukuundia ama kukutengezea video nyingine nikueleze kilichojiri, kama majaji waliweza kuahirisha kesi hiyo ama kama majaji watachukua uamuzi gani, au kama mawakili tayari wamerudi ndani ya chumba cha mahakama. Ili uwe wa kwanza kupokea ujumbe ama notification kupitia simu yako tutakapoweza kuupload ama kupakia video mpya ya kile kinachojiri leo mahakamani, bonyeza alama like kisha subscribe na ubonyeze alama ya kengele.